Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atujalie katika wenye kudumu nayo mpaka mwisho wa uhai wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie tusiwe wenye kuyarudia mpaka mwisho wa maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awapunguzie maumivu katika maradhi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali, leo tukiwa tupo katika siku muhimu, tupo katika siku muhimu sana, kwani leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Shaabani, tukielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikiwa zimebaki siku chache sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri, atupe afya njema, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ayakubali matendo yetu tutakayoyafanya katika mwezi huo, na atupe hima ya kufanya matendo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tutazungumza katika jambo ambalo limezoeleka sana. Ikifika katika mwezi wa Rajab na Shaabani, utaona kuna ndoa nyingi sana zinafungwa katika maeneo yetu. Swali la kujiuliza, je, ndoa hizi ni ndoa ambazo watu wanaoana kwenda kuishi, au ni ndoa watu wanaoana kwa ajili ya kwenda kupikiana futari, au ni ndoa watu wanakwenda kuoana kwa ajili ya dhana zao kwamba sisi hatutaki kuzini katika Ramadhani? Je, ipo ndoa ya namna hii? Haya ni katika makosa makubwa sana. Ndugu zangu, ndoa ni katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe alivyosema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kutuumbia hawa wanawake ili tuwaoe, tuende tukaishi nao, tupate utulivu kutokana na wao. Haya ndio malengo ya ndoa. Hii ndiyo ndoa. Ndoa sio kitu cha kujaribu. Ndoa sio kumuoa mwanamke kwamba akakupikie futari. Huyo si mtumwa, huyo si mpikaji, huyo sio mpishi wako. Ndoa ni watu kwenda kuishi. Kwa hiyo unapooa usioe kwa sababu mimi nataka kupikiwa futari Ramadhani. Unapooa usioe kwa dhana ya kwamba eti mimi sitaki kuzini Ramadhani. Kwa hiyo unafunga ndoa na huyo hawara yako, baada ya Ramadhani mnaachana tena, mnaendelea na uzinifu wenu. Huku ni kumfanyia stihizai Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ni kujifanyia wenyewe stihizai, wala sio kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu stihizai unazotaka kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala siku zote zitakurudia wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio utakayeadhibiwa kwa makosa unayoyafanya ambayo mwenyewe unadhani kwamba wewe unafanya kheri. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akiizungumza ndoa amesema, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidhan, na mumewachukua hawa wanawake kwenda kuishi nao kwa kiapo kilichokuwa kizito. Unapoozeshwa pale, nimekubali, umekubali kumuoa fulani, kile ni kiapo unaapa na watu wakikushuhudia kwamba wewe umemchukua mwanamke huyu utakwenda kuishi naye kwa wema. Na linapotokea hili ni jambo linapotokea, sio kupanga katika nafsi yako kwamba mimi naoa baada ya Ramadhani basi. Hii sio ndoa, hii sio, hichi sio kiapo. Hapo utakuwa unachezea kiapo na utakuwa unaingia katika makosa makubwa sana, kwa sababu hakuna katika kosa kama mtu kucheza na kiapo ambacho umeapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna a'dhama dhunubi inda Allah, Kwa hakika katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, rajula tazawwaju mraat, ni mwanamume atakayemuoa mwanamke, falamma qadha hajatahu, pale atakapokuwa ameshamaliza haja zake, yeye ameshapikiwa futari zake, kishamaliza, yeye kishamaliza Ramadhani yake, hana haja naye tena, talakaha, akamwacha mwanamke huyo. Hizi ni dhambi kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema usichezee mtoto wa mwenzako shekhe, sio mahali pa kujaribu, sio mahali pa kuchezea, sio mahali pa kufanya haja zako kisha ukapaacha. Hayo ni makosa makubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea katika hadithi akasema, wadhahaba bimahriha, na wengine wakaondoka na mahari yao. Haya ni katika makosa makubwa sana. Wengine wanaoana katika Shaabani na Ramadhani, kisha mtu hata mahari mwanamke hampi, au amempa nusu hammalizii, au ameweka ahadi hayatoi. Haya ni madhambi makubwa katika madhambi ambayo wanaume wanayafanya. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Maimuna radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alionya jambo hili akasema, ayuma rajul, mwanamume yoyote yule, tazawwaju mraati, atakayemuoa mwanamke, ala ma qalla min mahari au kathura, katika mahari yaliyokuwa machache au mengi. Wewe umemuoa mwanamke kwa chochote mlichoelewana, laisa fi nafsi an yuwaddia ilayha haqqa, akawa mwanamume huyu hana nia ya kuja kumlipa mwanamke huyu mahari yake, laki Allahu yauma alqiyama wa huwa zani, atapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa alikuwa akizini na mwanamke huyo. Ndugu zangu katika imani, hii ni tahadhari tunakumbushana kwa wale ambao wanaoa katika kipindi hiki, basi waoe ndoa za kweli, wasioe ndoa za majaribio. Hakuna kumuoa mwanamke wa kukupikia futari. Huyo sio mtumwa wako, huyo hakuwekwa ni mpishi wako, huyo ni mke wa kwenda kuishi naye, kupumzika naye, kustarehe naye, kujadiliana. Huyo ni mwenzako, huyo sio wa kwenda kukupikia futari, wala sio ya kwamba eti wewe utaona kwamba mimi sitaki. Kwani aliyekwambia kwamba zinaa ni haramu Ramadhani peke yake ni nani? Kwamba baada ya Ramadhani zinaa ni halali? Zinaa ni katika madhambi makubwa sana. Katika madhambi makubwa mojawapo ni zinaa. Mtu ambaye atazini walau siku moja bila ya kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo mtu akifa atakwenda motoni, kwa sababu amefanya madhambi makubwa. Sasa wewe unapodhani kwenye akili yako kwamba wewe utafanya Ramadhani ndio utaishi na mke, baada ya Ramadhani utarudi kwenye kibada, wewe unafanya makosa makubwa sana. Wale ambao walifanya makosa ya kuishi na wanawake wakaamua kuwaoa, basi waendelee na ndoa hizo. Na wale ambao waliishi na wanawake ikafika mwezi wa Ramadhani wakajitenga nao, wasirudie katika dhambi. Unapotubu katika masharti ya toba, usirudie dhambi zako. Umeshatubu, endelea na kufanya mambo mema, wala usirudie katika mambo mabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidumishe ndoa zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafahamu yale tusiyoyajua, na Allah atujalie katika wenye kuyatekeleza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.